Yeah, of course, it just wake up. Hii hapa ni news update, tunazidi kukupa update zaidi ambazo zimehappen ni upande wa burudani, yani info mob, infotainment ambazo zinazidi kuhappen. Gopa Cinema to present hima stop, lakini kuna issue ambayo imezidi kuhappen pale WCB mara tu baada ya Mbosso Khan kuhusishwa kuondoka pale kwenye record label WCB. Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, amezidi kuhappen, lakini sasa hivi bana, kuna vitu ambavyo vinazidi kuhappen kwenye mitandao ya kijamii, haswa ngoma kwake Diamond Platnumz inafahamika kwa majina ya Nitafanyaje. Ni takriban siku moja tu. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina watazamaji zaidi ya 913,000. Maana tunafahamu makubwa ambayo anazidi kuyafanya msanii huyo, lakini Babu Tale meneja wake bana amezungumzia issue ya wasanii kuondoka pale Wasafi. Tunakumbuka by the last time tulishuhudia Harmonize aliondoka, Rich Mavoko aliondoka pale WCB, lakini amezungumzia hasa kuhusu Rich Mavoko. Amesema kwamba aliondoka WCB ya kudaiwa hata shilingi 2,000 ya Kitanzania. Hebu tusubiri tuone. Alisema kwamba licha ya WCB kuwepo na utaratibu wa wasanii kabla wajaondoka walipe shilingi milioni 500 za Kitanzania kibongo bongo, lakini bado kuna wasanii wengine wanaondoka bure kabisa bila kudaiwa kiasi chochote. Mfano Rich Mavoko, Richard huyu hapo hivi amesema kwamba yeye maana ameondoka pale WCB hajadaiwa hata shilingi 2,000 za Kitanzania. Tunafahamu kwamba by the last time nimekutajia wasanii wawili, Rich Mavoko na Harmonize. Harmonize bana aliondoka pale WCB ikawa kama ameondoka kwa ubaya, kulikuwa na bifu fulani hivi kati yake na Diamond Platnumz, na mmoja kati ya washindani ambao ukiwataja right now unawashindanisha na mwanamuziki Diamond Platnumz, usikaacha kumtaja Harmonize ambaye anazidi kufanya fresh. Nafikiri issue ya Rich Mavoko Babu Tale kaizungumzia fresh. Kuna issue ya Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Kuna issue ambayo imezidi kutrend kwamba Zuchu anatamani kuolewa na Mr. Diamond Platnumz, itawezekana? Babu Tale yeye amesema kwamba Zuchu na Diamond wataoana tu, hata nani azuie. Hebu tusubiri tuone. Ilikuwa kama design 5 akasema kama riziki ya Diamond ni kumuoa Zuchu. Zuhura Osman mwanamuziki ambaye mara tu baada ya kujiunga na ndani ya WCB imeonekana kwamba nyota yake imeng'ara kinoma noma, hasa kwa wanadada ukiwataja ile top 5. Ukitaja ile top 5 nchini Tanzania huwezi ukaacha kumtaja mwanadada Zuhura Osman almaarufu Zuchu, anazidi kufanya fresh by the way kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na tunaona mambo makubwa ambayo anazidi kuyafanya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wataoana tu, wa Bongo wa Tanzania na wadau wasijali. Babu Tale meneja wa Diamond Platnumz. Lakini kuna issue ambayo inazungumziwa, Mbosso Khan kuondoka. Ni moja kati ya vijana ambao wamejiunga WCB na amefanya makubwa. Wengi wanamfahamu kwa jina la Sele kutokana na ngoma yake ambayo ulikuwa kibeng, ukipita kila kitaa unasikia na bang bang, aisa kwenye maclubs. Bana, kuna issue imezungumzia kwamba kuwatoza wasanii milioni 500 ni utaratibu wao WCB. Babu Tale kathibitisha hilo kwamba kuna issue ilikuwa anasema kwamba uweza Baba Levo alizungumza kwamba Mbosso huenda akaondoka WCB, na tumeona mitandaoni mambo yametrend kwamba akaondoka. Je, atalipa shilingi milioni 500? Na wadau wakasema kwamba Mbosso haruhusiwe tu kuondoka kiroho safi kwa sababu amefanya makubwa, japokuwa ni kijana ambaye amelelewa chini ya mikono ya Diamond na WCB Wasafi Classic, lakini asitoe hata 100. Ya akazungumzia issue design kama Mbosso asitoe hata 100. Wewe unahisi Mbosso ataondoka WCB bure bure pasipo kutoa hata senti 5, lakini kwa Harmonize alitoa shilingi milioni 500 japokuwa alikuwa alisapotiwa na baadhi ya wadau wakamsupport mpaka hivi sasa anasongesha gurudumu lake na anasongesha muziki wake, unazidi kuenjoy. I wanna let you know, hii hapa ni news update. Of course tunakupatia info mob, infotainment, unazidi kuenjoy. Stick loud, stay tuned, go by the name of presenter Hima Stopper. Hii hapa hivyo, usiache kusubscribe bana. Sana.